بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, katika darsa ya manzuma Manhajul Haq للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ubeti wa 29. قال رحمه الله: ألم تر هذا الليل إذ جاء مظلما فأعقبه جيش من الصبح يطرد. قوله رحمه الله: ألم ترى أي أيها المؤمن، je huoni ewe mu'min, هذا الليل إذ جاء مظلما يغطي بظلمته النهار. Aendelea Imam Saadi rahimahullah ta'ala katika beti hizi kueleza ayat, ishara zinazoonyesha ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala ni huu usiku unaofunika mchana kwa kiza chake. Fa'aqabahu jayshun min as-subhi yatrudu, ay fatabi'ahu jayshun min as-subhi, ay an-nahar wad-diya wan-nur taridan tilka adh-dhulma. Kile kiza kikavamiwa na jeshi la asubuhi, jeshi la asubuhi likafukuza kiza cha usiku. Na hii ni taswira anaotupa Imam Saadi rahimahullahu ta'ala, namna gani ule usiku unavyoingia kisha unavyoondoka, nuru ya asubuhi ikaingia ikauondoa ule usiku, wa hakadha. وفي هذا آية من آيات الله الباهرة الدالة على عظمة الخالق وكمال المبدع سبحانه وتعالى الموجبة لذكره وشكره وحسن عبادته. Na katika kule kupishana kwa usiku na mchana ni aya na ishara za wazi za uwezo. Qala ta'ala. Kisha hapa Sheikh Abdul Razzaq jazahullahu khairan akataja orodha ya aya ambazo zaeleza haya aliyotaja Imam Saadi rahimahullah. Qala ta'ala, anzana aya sura al-Furqan: wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakara au arada shukura. Ay wallahu huwa alladhi sayyara al-layla wan-nahara muta'aqibain. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia usiku na mchana hivi viwili vikawa vyapishana. Unapokuja usiku mchana uondoka, unapokuja mchana usiku waondoka. Yaqubu ahaduhuma al-akhar wa yakhlufu, mmoja waja badala ya mwingine na kutawala badala ya mwingine. Haya yote kwa nini ameyafanya Allah subhanahu wa ta'ala? Liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah amejalia wakati ni dharf, ni sehemu ya mtu kuweka amali yake. Kwa yule anayetaka kule kupita usiku na mchana, liman arada an ya'tabira biayati llahi fayahtadi, kwa yule anayetaka kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala akaongoka, au arada shukra Allahi ala ni'amihi, au akataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, basi huu wakati amepewa usiku na mchana. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili wakataja katika sura Az-Zumar, وقال يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. Hii aya ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala aeleza mambo makubwa kabisa katika kuumba kwake. Asli aya yaanza khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, ay khalaqa as-samawati wal arda lihikmatin baligha. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi kwa upeo wa hikma. Kuna hikma kubwa sana ndani yake. La abathan kama yaqulu adh-dhalimun, sio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi kwa ajili ya upuzi na mchezo kama wanavyozungumza madhalimu kufar, ndio wanavyofikiria wao. Katika sura Sad, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lilladhina kafaru minan nar. Wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wao ndio waona ni mchezo tu, kuwa watakuja hapa duniani watu waishi miaka atakaoishi kisha waondoke, hakuna hisabu wala adhabu wala shay. Hivi ndivyo wanavyodhania. Kisha Allah akasema khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi yukawwiru al-layla 'ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl, ay yudkhilu al-layla 'ala an-nahar, au ingiza usiku katika mchana ukauona mchana umetoweka. Wa yudkhilu an-nahara 'ala al-layl, na huingiza mchana katika usiku ukaona usiku umetoweka. Fa idha jaa ahaduhuma ghaba al-akhar, ukija mojawapo katika hawa wawili, ukija usiku mchana huondoka, ukija mchana usiku huondoka. Wasakhara ash-shamsa wal-qamar, ay wadhallala ash-shamsa wadhallala al-qamar, akawadhalilishieni nyinyi jua likawatumikieni nyinyi viumbe wake katika maslaha mengi sana. Kadhalika mwezi akaudhalilisha mwezi. Vyote hivi Allah ameviumba kwa ajili yetu sisi ili tupate mazingatio ndani yake. Lau kama mtu atakaa chini azingatie, ametuumbia tuangalie, tupate ibra, tupate mazingatio. Kullu yajri li ajalin musamma, kullu minhuma yajri liwaqtin muqaddar wa huwa inqida hadhihi ad-dunya. Hivi vyote hivi vimekadiriwa kuishi na kubakia katika huu ulimwengu kiasi cha kubakia hii dunia. Na dunia inapokwisha, wakati wake wa kubakia utakapoondoka, jua na mwezi vitatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Watu wa peponi hawatakuwa na jua wala na mwezi, hakutakuwa na usiku wala mchana. Allah subhanahu wa ta'ala sema la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hawataona jua, hakuna jua. Hakuna siku watu watasema jua kali, leo baridi, leo joto. Kwa ikifika wakati wake, vyote hivi kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam vitatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa wale waliokuwa wakiabudu jua, wakiabudu mwezi, vyatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Sasa kuna baadhi ya watu wana maneno ya i'tirad, utawasikia wakisema kwani jua na mwezi vimefanya dhambi gani mpaka vitupwe ndani ya moto wa Jahannam? Mwanzo tukuulize, nani anakuambia vikitupwa pale ndani vyaadhibiwa? Na watu kwa hivyo. Alafu wajua kama kuna malaika pale ndani ya moto, kazi yao kuadhibu watu, sio? Kuna malaika pale ndani ya moto. Mbona usemi kwani wale malaika wana dhambi gani bwana, wako ndani ya moto? Kwani nikikuuliza askari jela ni mfungwa? Unaona askari jela pale, yule askari ambaye walinda wafungwa pale ni mfungwa yule, hayuko huru, lakini waishi wapi?
Yuishi mle mle ndani jela na wala si mfungwa. Basi hivyo hivyo kuna vitu vitakuwa ndani ya moto wa Jahannam si kwa kuwa viadhibiwa, bali vyaweza kuwa ni sababu ya kuadhibiwa wale waliokuwa wakiviabudu vitu hivi. Ayadhan billah. Kisha Allah akasema ala huwa al-azizu al-ghaffar subhanahu wa ta'ala. Ala huwa subhanahu wa ta'ala al-aziz alladhi yantaqimu min a'daihi. Allah ni mwenye nguvu anayewalipiza maadui zake kwa adhabu. Wala yughalibuhu ahadun, wala kuna yeyote anayemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ni al-Ghaffar, ay li dhunubi man taba min ibadihi, mwingi wa kusamehe madhambi ya yule anayetubu katika waja wake. Asamehe sana Allah subhanahu wa ta'ala, asamehe waja wake. Ala huwa al-azizu al-ghaffar. Tena ni mwingi wa rehma subhanahu wa ta'ala. Wetizama katika suratu Shuara, kila Allah anapotaja kisa cha mtume katika mitume wake na umma wake, akishataja kuadhibu wale watu wasema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin, kisha wa inna rabbaka la huwa al-azizu ar-rahim. Kwa nini kila sasa wa inna rabbaka la huwa al-azizu ar-rahim? Al-Aziz hili jina limewekwa pale kwa kuwa amewaadhibu maadui zake, hawakumshinda. Tena ni Ar-Rahim kwa kuwa amewarehemu vipenzi vyake, mtume wake na wale waliomfuata, akawaokoa na adhabu yake. Kwani Al-Aziz Ar-Rahim, wa inna rabbaka lahuwa Al-Aziz Ar-Rahim. Ile Al-Aziz wakusudiwa wale maadui, na Ar-Rahim wakusudiwa wale aliowaokoa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu. Tena akataja Suratul An'am, قال وقال تعالى فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Kuna dharura, nafikiri kila mwanafunzi anao msahafu المختصر في تفسير Quran الكريم, mnao takriban kila mmoja anao, ambaye hana ndio ofisini pale utapewa bure, ulipi bure utapewa katika wanafunzi. Na waomba tafuteni muda, tafuta marafiki walio na bidii, ketini wawili wawili, watatu watatu, msizidi idadi kubwa. Kila siku someni safha moja tu tafsiri. Wallahi ukisoma aya ya Quran ukijua tafsiri yake, ile raha waisikia ndani ya moyo, sijui nikwambie nini. Yani sasa mimi naisoma hii aya faliqul isbahi, kuna ndugu zetu hapa hawaelewi atakosema nini faliqul isbah nini. Faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdirul aziz al-alim. Maneno makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo makubwa aliyowafanyia waja wake, lau kama wangelikuwa wafahamu wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hii asema inna Allah faliqul habbi wan nawa, tuachane na hiyo aya. Kisha akasema faliqul isbah. Hapa bado ajieleza yeye nani na kazi kubwa anayoifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay wa huwa subhanahu wa ta'ala faliqul isbah, ay alladhi yashuqqu daw as-sabah min dhulmati al-layl, yeye ndiye anayepasua mwanga wa mchana kutokamana na usiku, ukauona ule mchana unavyoingia na kupasua mpaka lile giza likaondoka. Lau kama utakaa mahali hivi baada ya kuswali alfajiri ukatizama namna ule usiku unavyoondoka, raha sana. Lakini kaa huku ukizingatia uwezo wa Allah katika lile jambo. Faliqul isbahi waja'ala al-layla sakanan, ay wa huwa alladhi ja'ala al-layla sakanan linnas, na Allah ndiye aliyejalia usiku ni utulivu kwa watu. Yaskununa fihi 'anil harakati litalabi al-ma'ash, katika usiku huu ndio watu hutulizana na zile haraka zao za kutafuta maisha na kutafuta riziki. Kwa nini?
Liyastarihu min ta'abihim fi talabihi fi an-nahar, ili wapate kupumzika kwa zile mbio walizokwenda katika kutafuta riziki mchana ule, wapate utulivu. Angalia Allah anavyotuangalia maslahi ya miili yetu. Kwani sisi nani? Yani Allah atuneemesha na neema hizi kubwa nyingi, tufanya nini sisi? Yani ukiangalia hali zetu na taksir tulizokuwa nao, na pamoja na haya yatahababu Allah subhanahu wa ta'ala ilaina bini'amihi, Allah ajipendeza kwa waja wake kwa kuwapa neema mbalimbali, walakinna akthara an-nasi la yashkurun, lakini wengi katika watu washukuru. Wallahi ya ikhwa, kuswali swala tano zile kuonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuswali swala tano kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia bado haitoshi katika sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tutamshukuru vipi Allah wakati, chukua hii neema hii tu mfano, we mchana wenda mbio, pengine wanadamu wenzako mkewe asikuangalie maslahi yako, wenda mbio umechoka, pengine siku hiyo hukujaaliwa riziki kwa ntabu kidogo, umerudi nyumbani huna, ukapewa maneno wewe na umetoka kutafuta, wallahi alazim, ukapewa maneno mpaka yakakukera roho yako siku ile. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ajua umekwenda mbio, amekuwekea usiku upate utulivu, upumzike, kesho pia kuna siku nyingine utatafuta, nitakupa. Akuangalia wewe tu maslahi yako mwanadamu. Liyastarihu min ta'bihim fi talabihi fi an-nahar, ili mpate kupumzika. Umekwenda mbio bwana, pumzika. Tena asema washamsa walqamara husbana, ay alladhi ja'ala ash-shamsa wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa walqamara yajriyani bihisabin muqaddar. Allah ameweka jua na mwezi hivi viwili vyatembea katika hisabu zilizokadiriwa. Yani tizama, kuna walikuwa wakisema kitambo kuwa ardhi ndiyo yazunguka, jua liko pale pale na mwezi sijui. Tangu siku hizo Qur'ani yazungumza yule aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba jua na mwezi, asema hivi washamsu tajri limustaqarri laha, jua latembea katika sayari yake, latembea katika njia yake, na kadhalika mwezi, vyote vile vyatembea. Sema ni dunia ndio yazunguka, tena wasema yazunguka mbio sijui gani, mkweko weko ingelikuwa washikwa na kisunzi so, hata vile mbio sana hata binadamu haisi wapi, tetemeka tu kidogo, kutetemeke tu kidogo hapo, kila mtu ajua kama ardhi inatetemeka. Wallahi kuna vitu tulikuwepo kule mashule kimisi haviingia akilini, sijui. Ile Qur'ani yazungumza kinyume. Saa hii ndo wajua ati kumbe jua ndio latembea. Karibuni sio ndio mfichua. Wavumbua sasa, si twaliona laenda hivi sisi. Hilo hilo mpaka la shuka, ambayo ulioni. Wasema ardhi ndio yazunguka. La, kinachokwenda ni jua na kwenda ni mwezi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hisabu iliyokadiriwa. Kisha Allah akasema dhalika taqdirul aziz alim, ay dhalika almadhkur min badi'i as-sun'i huwa taqdirul aziz alladhi la yughalibuhu ahad. Hivi vyote ni viwango aliyeviweka, vipimo aliyeviweka ni Allah mwenye nguvu, hashindwi na yoyote. Tena ni al-alim bi khalqihi wama yasluhu lahum, anayewajua waja wake na ajua kitu gani cha wasuluhu hawa waja wake, akawapa, akawajaalia kwa hiki chenda na waja wangu, akawapa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa fadhila kwa waja wake, amewapa fadhila nyingi sana. Kadhalika akataja aya 37 38 katika suratu Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala akataja wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudhlimun. Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika aya zinazoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hivi vitu viwili, al-layl wan-nahar. Wa ayatun lahum, kadhalika katika ishara na dalili kwa watu zinazoonyesha kuwa anayestahili kuabudiwa ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayatul lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahar, ay anna nudhhibu ad-diyaa bidhahabi an-nahar wa maji'i al-layl, sisi huondoa ule mwangaza wa mchana kwa kuja usiku, usiku kaingia. Fa idha hum mudlimun, tahamaki au tahamaki, watu wameingia katika kiza, wajiona kwenye kiza. Ushawahi kujiuliza wewe, lile jua lendapi? Hakuna hata athari yake hata kidogo, huoni kabisa, giza giza, liko wapi lile jua? Alafu ushawahi kufikiria hata siku moja, hata tukawasha moto mkubwa kiasi gani, waweza kufunika hii nuru ambayo iko ya jua? Watu wakae chini watengeze glopu nyingi, taa, watengeze taa wanavyotaka, wachukue watengeze jitaa kubwa, laweza kweli kufikia hii nuru Allah anaotupa kutoka na jua? Hata wakafanya nini hawawezi. Wacha kusema mji mmoja tu hawezi kufunika. Lakini je, watu wazingatia hili? Kisha washamsu tajri limustaqarrin laha, ay wa alamatun lahum ala wahdaniyati llah hadhihi ash-shams allati tajri limustaqarrin ya'lamuhu Allah qaddarahu la tatajawazuhu. Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria hili jua latembea katika vituo vyake, anavyovijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haliwezi lile jua kwenda kinyume na vile Allah alivyolipeleka. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, ay dhalika at-taqdir, hivyo vipimo na vikadirio tulivyovitaja, taqdiru al-aziz alladhi la yughalibuhu ahad, al-alim alladhi la yakhfa alayhi shay'un min amri makhluqatihi. Vipimo vyote hivyo ni vya yule mwenye nguvu asiyeshindwa, tena mjuzi, hakuna kinachofichika kwake yeye katika hali ya waja wake, ajua kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kisha akanukuu maneno ya Ibn Sa'di rahimahullah. Qala Ibn Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri, wa fi hadhihi alayat, katika hizi aya, tanbihun ila anna al-'abda yanbaghi lahu an yatadabbara ni'am Allah alayhi, tutanabahishwa tutadabbar na tuzingatie neema za Allah juu yetu. Wayastabsir fiha, na mtu akae chini apate mafunzo, ajue, azifahamu hizi neema. Wayaqisaha bihali adamiha, kisha apime, lau kama ingelikuwa hii neema haiko tungekuwaje? Yani wewe ukiona jua hili, fikiria kwa mfano kusingelikuwa na jua tungekuwaje? Na hii Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha katika kitabu chake, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya. Na kwa usiku, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya. Upande wa pili, in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru yatikum bilaylin taskununa fihi. Kaa ufikirie, ingelikuwa huu mchana hauna usiku ama usiku hauna mchana, watu wangeishi vipi? Kwa hiyo upime ile hali ya kuikosa ile neema. Fa innahu idha wazana baina halati wujudiha wa baina halati adamiha tanabbaha aqluhu limawdi'in minna, kwa sababu mja akipima akajua ile hali ya kutopatikana ile neema na hali ya kupatikana kwa ile neema, hapo akili itatanabahi kujua ile fadhila Allah aliyompa. Bikhilafi man jara ma'a alawaid, kinyume na yule aliyefuata mazoea. Yeye amezoea akiamka asubuhi aona jua, ikifika usiku jua latua, basi mambo yenda tu.
Habari ana yeye hana habari kabisa, aishi tu kama nasi ya nasi, na yeye pia yuishi. Qal, anayekuwa hivyo, waraa anna hadha amrun lam yazal mustamirran wala yazalu, asema hili ni jambo la kawaida laendelea na litaendelea hivi hivi. Wa amiya qalbuhu an ath-thana'i ala Allah bi ni'amihi, moyo wake ukapofuka kutokamana na kumsifu Allah kwa neema zake. Wa ru'yati iftiqarihi ilayha fi kulli waqtin, na moyo wake ukapofuka kutokamana kuona kuwa yeye wahitajia vile vitu katika kila wakati. Fa inna hadha la yuhdithu lahu fikrata shukrin wala dhikrin, mtu kama huyu haimjii fikra katika moyo wake ya kushukuru neema za Allah wala kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha haya tunayozungumza sasa. Kuna watu Allah amewaneemesha na riziki, akiamka asubuhi akifungua friji hivi, kila anachokihitajia aweza kupika. Alhamdulillah, ana sijui mayai, ana nyama, ana kila kitu, ana mboga. Basi yeye waona ni haki yake kuwa vile, sio kuwa Allah amemneemesha kuna wengine hawana. Yeye waona mimi ni haki yangu kuwa hivi. Sasa njoo aje akose, ile siku atakosa ndio utajua. Huku akipata, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, atupa mipaka bwana, akiona ametosheleka. Na upande wa pili, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu sharru kana yausa, kata tamaa hapo hapo, anza kumdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu mara nyingi uko hivyo, isipokuwa wale ambao watashikamana na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yule anayestahili kuabudiwa. Hawa daima wako kwenye ibada katika hali ya neema, katika hali ya kukosa, wako katika neema na ibada, wajiona wako kwenye kheri, neema kubwa. Wallahu almusta'an. Ni vitu vahitajia watu kuzingatia na kuwa makini, kuelewa kuwa sisi tuishi nataqallabu fi ni'amillah, tuzunguka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Daima tutakikana tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi yule mja ambaye aamka asubuhi amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Mtume sana mafunzo tufundisha, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Na wezi angalia adhkar za sabah wal masaa, utazikuta ndani yake kuna kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Eti sasa ndio wavumbua wale watu wa saikolojia sijui kuwa mtu akishukuru yupata utulivu wa moyo, basi ukusanyika wale makafiri. Kisha amjaona nyinyi kuna clip wankaa pamoja hivi, mimi nashukuru na afya yangu, mimi nashukuru sijui na nini, mimi nashukuru na nini, wapata utulivu. Watu zamani wapata utulivu bwana. Katika dini yetu kila tunachokifanya sisi tumshukuru Allah. Wewe ukila tu ukimaliza alhamdulillah, kila unachokifanya wewe wakumbushwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamshukuru daima. Kule kuswali wewe mara tano wamshukuru Allah kwa neema nyingi alizokupa. Wallahi sisi tuko kwenye neema kubwa. Sasa umpate Muislamu haya hayafahamu. Yani wewe waishi vipi bila adhkar sabah wal masa? Dhiki shekh, wasikia dhiki. Alafu sasa raha yake uwe waelewa sasa zile adhkar wazitaje, uwe wazielewa. Allahu akbar. Asubuhi wewe upate utulivu wa moyo, jioni pia upate utulivu wa moyo. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kila ukimshukuru Allah wazidi kuwa na faraja na tumaanina na utulivu wa moyo wa ajabu sana. Wewe jaribu, jiangalie wewe sasa hivi. Kuna hali wanayo, mimi sina hii, mimi sina hii, waona wapata dhiki tu. Mimi sina hii, mbona yule ana ile, mbona mimi sina? Ni dhiki juu ya dhiki. Lakini siku nyingine ukae chini ufikirie, mimi nina afya, kuna watu hawana. Mimi naweza kutembea, kuna wengine wana miguu yao kwa juu ya vitanda hawezi kutembea. Alhamdulillah, mimi nishakula pana riziki yangu, neema, alhamdulillah. Alafu ujiangalie hali yako na upata utulivu ukiwa katika hali kama hii. Alhamdulillah, pata raha kabisa. Haya basi, nilikuwa nimekusudia kusoma beti mbili lakini naona nimekwenda moja tu, inatosha hiyo. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.